Tuangazie yaliyomo. Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga amezuru eneo la Mombasa katika heka heka za kuwarai Wakenya kuunga mkono na kutia saini ili kuidhinisha mswada wa BBI unaolenga kufanyia katiba marekebisho. Na mjini Nairobi, wafuasi wa chama cha ODM pia walikuwa kwenye mbio hizo, lakini wakimlenga naibu rais William Ruto. Hata hivyo, sio wote waliowiana kimawazo na BBI. Baadhi walikekeretwa jijini Nairobi wakisema kwamba BBI inakiuka katiba. Mark Namaswa na ripoti hiyo.
Tangu mapatano kati ya Rais Kenyatta na Raila Odinga, kiongozi wa chama cha ODM amekuwa ni mtu wa shughuli nyingi, mkondo wake ukibadilika kutoka ule wa kuikosoa serikali na kuwa mtetezi mkubwa wa sera za serikali. Mara hii akiwa jijini Mombasa kueneza kampeni ya kutafuta uungwaji mkono wa mswada wa marekebisho ya katiba BBI.
This document is not aimed at watering down the provisions in our constitution, but improving on what we already have on the constitution.
When you have problems, meet the leaders, discuss with them, elaborate and explain your grievances, and that is the only way we'll be able to move this country together.
Raila akipigia debe BBI jijini Mombasa, wafuasi wake walikuwa jijini Nairobi. Kejeli zikaelekezwa kwa naibu rais William Ruto ambaye ametajwa kutokuwa na msimamo kamili kuhusu BBI.
Deputy President amesema ameona anataka kusupport Rais Uhuru Kenyatta, boss wake, na tumeshukuru sana, amesema anataka kusupport. Sasa tunataka kumwona akienda akiweka saini, lete watu wote watangatanga waweke saini.
Sasa mkienda uwanjani mpate kwamba mko na timu moja, mtacheza kweli mpira? Kwa hivyo tunataka tumuulize ndugu yetu Mheshimiwa William Samoei Ruto, wewe kubali ukuwe upinzani.
Ndugu zetu hawa wanajaribu kutafuta kitu ambaye wanaweza kutumia kama reason ama excuse kwa wafuasi wao, just to save face, kwa sababu wanajaribu kutafuta njia za kupunguza aibu.
Kubadili msimamo kutoka kwa kukosoa ripoti ya BBI kwake naibu rais siku mbili zilizopita kumeonekana kama hali ya kupimana nguvu kisiasa kabla ya mwaka 2022.
Our agenda is a BBI only, so that we are all together. Alafu tukimaliza BBI watu watapata nafasi ya kwenda 2022.
Hata hivyo, kunao pia wakereketo ambao bado wamekataa kuabiri meli ya BBI.
Kenyans everywhere need to know that there is organized resistance and that they can join, and together we are the majority, and we've got to defeat this.
And so all these other things are a hoodwink to escort what we know is a return to an imperial presidency.
Mchakato wa BBI unalenga kupata angalau saini milioni 1 zitakazothibitishwa na tume ya IEBC kabla ya mswada kujadiliwa na kupitishwa kwenye mabunge ya magatuzi na baadaye bunge la kitaifa na la seneti. Mark Namaswa, KTN News.
Harakati za ukusanyaji wa saini za kuunga mkono mswada wa BBI unaopendekeza marekebisho ya katiba leo zimeelekea katika kaunti ya Bungoma ambapo zoezi la ukusanyaji saini hizo limezinduliwa rasmi katika eneo la Mabanga. Mwanahabari wetu Willy Lusige na mengi.
Wanasema ya mgambo ikilia kuna jambo. Miondoko, ngoma na mihemko ikishamiri katika hafla rasmi ya uzinduzi wa ukusanyaji wa saini za BBI katika eneo la Magharibi. Wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya na somo mwenza gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati, safari ya kukusanya saini ikang'oa nanga.
By close of business tomorrow we will have surpassed the target that we have been given.
Viongozi wakisema jamii ya Magharibi lazima itafaidi katika nyadhifa kuu zilizoko kwenye BBI.
Sisi hatuwezi tengeneza tu hii katiba vizuri vizuri, ati ikifika wakati ya kugawana watu wengine ndio unapata ni prime minister, sijui mwingine deputy president, mwingine president. A Luhya must be on that table when we are sharing the resources of this country.
Kwa kauli moja wakipinga madai kuwa mabadiliko ya kikatiba yaliyopendekezwa kwenye BBI yataongeza mzigo kwa mlipa ushuru.
Even if when they appoint you as a prime minister or they appoint you as a deputy prime minister, you'll be earning a salary of a member of parliament, and then they just give you a responsibility allowance.
Ugatuzi ukitajwa kufaidi zaidi kutokana na nyongezo ya mgao wa fedha za kaunti na fedha za maendeleo ya wadi miongoni mwa manufaa mengine.
MCS, ninyi mnaenda kuwa wabunge na CDF yenu kwenye ward zenu. Sasa mambo ya kusema lazima uende upige magoti kwa governor,
Cheche kali zikitolewa na kuonekana kulenga mrengo wa kinara wa ANC Musalia Mudavadi na mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula, ikidaiwa kuna viongozi ambao wameifeli jamii ya Magharibi kwa miaka mingi.
Hii siasa ambayo tumeanza itatoa matapeli wa siasa hapa Western.
Ila BBI ikitajwa kama kiboko kwa viongozi wa Magharibi walioshindwa kuipeleka jamii hiyo mbele kisiasa.
Tumekuwa na matapeli wa siasa hapa Western wengi ambao wanangojea tu mkono ianguke, fisi inafuata.
Na je, iweje kuhusu vyama vingi katika eneo la Magharibi?
Mnaweza kuwa kwa chama ile mnapenda, lakini ikifika mwisho tuwe na coalition yetu ya Western.
Wakidai kuna viongozi wa Magharibi walio na nia ya kutoa urais wa mwaka 2022 ila hawana lolote.
Sasa hii watu kusimama tu, oh, nataka kuwa president, na ukiangalia nyuma yako hakuna mtu. Sasa wewe unaharibu wakati wetu.
But to also urge our leadership to be united in this campaign, tusiwe na mipaka.
Huku eneo la Magharibi likitarajiwa kukusanya zaidi ya saini 400,000. Tayari kabla ya uzinduzi huo, kaunti ya Kakamega ilikuwa imekusanya saini 48,000, Busia 9,000 na Bungoma 6,000, wananchi wakiendelea kuombwa kujitokeza kwa wingi. Treni ya ukusanyaji wa sahihi za BBI katika eneo la Magharibi imeng'oa nanga rasmi katika eneo hili la Mabanga, lakini kinachosubiriwa sasa ni kuona ikiwa treni hiyo itaweza kuwabeba viongozi wote wa eneo hili bila kuzingatia misimamo ya kisiasa. Willis KTN News, Bungoma.